Rising ya mtu anaitwa Mwanamapinduzi, naye tukasikia ni askofu. Sio mbaya kwa sababu nchi yetu ni nchi huru na kila mmoja anaamua kuabudu anapofikiria panamfaa, lakini kama kuna gepu unaona lipo, basi unajiita Mwanamapinduzi, unajiita askofu. Na Mwanamapinduzi naye alijiita askofu kama wengine wanapojiita maaskofu. Wengine unaona kwenye utabiri wa mpira huko wanakuambia Simba atashinda, mara Yanga atashinda, lakini kwenye mechi wanapigana hivyo hivyo, maisha yanaenda. Kwa hiyo kuitwa askofu, ametengeneza jina lake na amefanikiwa na amefika. Mara anajiita msaidizi wa Gwajima. Ghafla hilo nalo jina nililiona. Mara ghafla nilisikia ni msaidizi wa Lissu. Wanazunguka naye mikoani kipindi kile Lissu ametoka kipindi kile anatoka Ubelgiji.
Huyo mwana mapinduzi alikuwa msaidizi wa Lissu.
Alijiita msaidizi wa Lissu. Na kama una kumbukumbu nzuri, baadhi ya mikutano mingi ya mwanzo wakati Lissu anaianza, walikuwa wanaenda na Mwanamapinduzi, wameenda Temeke, wamekosa watu, wamezunguka Ngorongoro, wameenda sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ni jamaa anayejiita ni mtu anatafuta umaarufu, lakini ubaya ni kwamba hana haiba ya umaarufu. Wenzake wana haiba, yeye hana haiba. Kazi yake ni kudandia nyuma. Huyu askofu anayejiita Askofu Mwanamapinduzi, kwa amepata umaarufu. Lakini ndugu yangu, sijui kama waandishi wa habari mnaelewa hili, na sijui kama Watanzania wanaelewa hili, na sijui kama viongozi wanaelewa hili. Na kama wanaelewa, basi kuna baadhi ya watu wanahusika na hayo maswala. Naomba nikwambie kuna kitu kimoja kinaitwa asylum seeker. Yani hawa wanasiasa hawa wa Tanzania, kulikuwa na gap kubwa sana miaka ya 2000 na 2000 hivi na kama sikosei, waliliona baadhi ya wanasiasa wawili. Mmoja wa mwanasiasa alioliona hilo gap na hela ya bure alikuwa Dibogo Wenje, anaitwa Wenje kama unamkumbuka Wenje, Ezekiel Dibogo Wenje wa Chadema. Kipindi cha wakina Polepole na kipindi cha wakina Polepole hawa miaka yao wakati ni wenezi, ilitokea mtafaruku. Hii mitafaruku unaiona, watu wanatengeneza ajali, yani wanajichekesha, wanacheka wenyewe. Lissu hatuwezi kumzungumzia ile ajali kwa sababu Lissu alikuwa na hoja, hata kama zile risasi ni za mchongo za Area D, lakini ana hoja. Ndio maana kaja kwenye kampeni, kamaliza kampeni, afu kasepa, kapitia ubalozini, kaondoka. Lakini ishu ya Mwanamapinduzi ni ishu ya ambaye tulishuhudia kwa Wenje na tukishuhudia kwa Lema, God bless Lema. Yaani kuna kitu ambacho waandishi mnatakiwa kuelewa, kipo hapa Tanzania na kiko duniani. Ila nchi nyingi za Afrika viongozi wanaharakati wanakiapply, wanapata pesa, wanakimbia nje ya nchi. Tanzania tumeanza kukishuhudia kidogo kwa Wenje na Lema. Sasa hii kutafuta hifadhi ya kisiasa, yani acha refugees hawa, yani acha hawa wahamiaji hawa, acha wakimbizi. Naomba nielewe, sio wakimbizi, sizungumzii wakimbizi, ni hao watu wanaotafuta hifadhi ya kisiasa ambayo kwa Kiingereza inaitwa asylum seeker. Utaenda kuangalia kule. Hao asylum seekers wapo Kenya, wapo Uganda, wapo sehemu nyingi zenye mavuguvugu, vurugu, shida nini, hawa wanasiasa wakubwa. Sasa hii sehemu huwa inatafuta Watanzania. Kwa hiyo ukishaona kuna sehemu kuna gepu, unafanyaje? Si unachukua hela. Naomba nikurudishe kwa mfano hizi nchi nyingi hizi za Ubelgiji, Uingereza, nchi za Scandinavia, sijui nchi za nchi nyingi sana duniani, Canada, zinafanya hizo kazi. Kwa hiyo zina pesa za bure ambazo zimewekwa kwenye pocket fulani maarufu kwenye nchi zao kwa ajili ya kutafuta hawa watu. Kwa hiyo Mwanamapinduzi naye ameendaenda, amejitekenya mwenyewe, amejifaragua, mara ametaka ambaye ni uongo. Kila mtu anajua hamna mtu ambaye anamtafuta Mwanamapinduzi.
Anasema kwamba kuna dalili kama za kutishia.
Hizo dalili. Hiyo ni kazi rahisi.
Anakuwa anaokoa.
Nani anamtishia maisha? Kwa sababu Mwanamapinduzi hakuna mtu anayemtishia maisha. Mwanamapinduzi tumemshuhudia mpaka dakika za mwisho, yeye mwenyewe kwa upendo Na uongozi wa mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando, tumeona amefanya kila utaratibu wa kuhakikisha anawaita wale maaskofu ambao wako kwa Gwajima ili wazungumze na wafate utaratibu wa kawaida ili waweze kufunguliwa kanisa lao. Sasa inaonekana kutofungua ile kanisa ni mchongo, kumbe wale viongozi wa kanisa ile ndio walikuwa wanataka lisifunguliwe. Sasa ili lisifunguliwe, wanatafuta hizi hela za UN. Kuna hela za bure ndugu yangu. Kwa mfano, naomba nikurudishe kwenye mitandao. Hata wewe ukifika kwenye mitandao, fungua kitu kinaitwa asylum seeker, yani ASYLUM, asylum seeker. Sasa inategemeana wewe mwalimu wako amekufundisha nini lugha ya Kiingereza. Kama ni asylum utajua mwenyewe, lakini mimi kwa sisi pronunciation yetu ambayo tumefundishwa ni asylum seeker, yani ni mtu anatafuta hifadhi ya kisiasa. Hifadhi ile watu wanalipwa ndugu yangu. Yaani wewe umekaa hapa unatafuta pesa ulipo huko sijui na nani, kuna pesa za bure. Maana yake wewe kazi yako ni kutafuta umaarufu tu. Unatengeneza umaarufu nchini, alafu unajitengenezea message, unapeleka pale Upanga, sio mara mara nani pale Mabibo, unaenda unawaonyesha bana, mimi nitatishiwa. Wala kutengeneza na kiongozi yoyote wa serikali, hata polisi, bana nitishie, alafu mimi naenda nikashtaki. Unaenda kushtaki unapata mahela ya bure. Ni mahela ya bure yapo. Asylum seekers hawa ambao wanatafuta hifadhi. Alipata Bigogo Wenje, Ezekiel Wenje yule. Alichukua mahela mengi sana. Na ndio maana kama Wenje alikuwa anatishiwa, mbona yuko nchini sasa hivi anapiga piga mikelele? Lema si anaenda na kurudi nchini. Ameacha familia yake Canada, inalipwa nao jamaa kwenye ile pocket ya asylum seekers. Sasa naomba nikusomee kwenye asylum seeker what you will get. Naomba unisikie vizuri. You can ask for someone to live, a cash allowance both as asylum seekers. Unalipwa housing allowance, you will get somewhere life if needs. They could be in flat house, hostel, bed and breakfast, ni vitu kama hivyo. Unapewa cash support ambayo wewe peke yako kwanza unapewa housing, sawa? Kama ni allowance au nyumba utapangiwa apartment huko, kama ni Uingereza, ni popote ambapo wewe unataka kwenda, kama ni Canada, huo mfuko upo na una hela, sawa? Alafu unapewa cash support. You usually get pound, naomba nitumie ya Uingereza, unapewa paundi 49.18 ambayo ukiconvert ni kama 100,000 na kitu kwa wiki. Each person in your household. This will help you to pay for things you need like food, clothing and toiletries. Sawa? Yaani maana yake unalipwa paundi 49 wewe Kila wiki na kila kichwa chako.
Kila wiki.
Kama umeenda na watoto wanne, kila mmoja analipwa paundi 49. Utaenda utaconvert. Naomba unisikilize vizuri ili ugundue ni mahela mengi sana. Sasa hivi paundi ni kama shilingi elfu ngapi? 3,000 na kitu, si ndio? Ukizidisha pale kwa ngapi ni kama 150,000 na kitu, si ndio? Maana yake unapewa kila wiki. Kama una watoto wako watano au wanne, kama God bless them, wewe chukulia analipwa shilingi ngapi na mke wake. Ndio maana yeye anaenda Canada, anachukua mzigo wake, anarudi nchini. Lakini anadanganya hapa nchini, yeye ametishiwa, unatishiwa na wakati tunakuona mahakamani. Utapeli mtupu. Sasa mwana mapinduzi naye anaangalia hii hela, anapewa nyumba bure, lakini anapewa paundi 49, lakini your allowance will be loaded onto debt, sijui nini nini mnatakataka. If your accommodation provides your meal, you will get paundi 9 nyingine point 95 for each person in your household. Yaani baada ya ile paundi 49 unapewa paundi 9.95 nyingine kwenye familia yako. If will be refused the asylum seeking, takataka gani hayo? Sawa. Sasa naomba nikwambie hii hapa. Twende hapa kwenye extra money for mother and young children. Unakumbuka ulipewa paundi 49.
Ndio.
Umepewa paundi 9 nyingine kwa ajili ya kuishi, sijui kufanya nini, vitu kama hivyo. Acha kusomesha. Kusomesha unapewa package nyingine. Hiyo ni ya kuishi tu. You will get extra money to buy healthy food, you are pregnant or a mother of child aged 3 or under. The amount you get will depend on your situation. Sasa nakwambia situation. Maana yake pregnant mother anapewa paundi 5.25 nyingine. Pregnant mother anapewa paundi 5.25. Baby under 1 year old anapewa paundi 9.95.
Child aged 1 to 3 years anapewa paundi 5.25. Hizo pesa unapewa kila wiki, hizo paundi ninazokutajia hayo mapaundi hayo. Maanake ukijumlisha yote ni mapaundi zaidi ya 100 hayo. Sasa ukijumlisha paundi 100 kwenye familia yako, ukichukua kwa shilingi 3,300 maana yake ni shilingi ngapi? Wewe unajua kwa wiki hizo hela utaziacha. Unaweza kufanya kazi wapi ya kupata 300,000 kwa mkupuo kwa wiki?
Kwa hiyo utakosema kwamba hao wanaokimbia ni kwamba wanapata hizo pesa.
Na ndio maana naendelea kumalizia maternity payment. Malizia maternity ndio niuliza hayo maswali bana. Sawa? You can apply for one off pound 300 maternity payment if your baby is due in 11 weeks or less, or if your baby is under 6 months old. Sio, unaelewa? Maana yake unasikia hapa kuna paundi 300 ambayo ukizidisha kwa shilingi 3,300 kwa paundi sasa hivi, kuna paundi 49, kuna paundi 5, kuna paundi 9. Hayo ni mapesa ambayo unapewa kila wiki wewe na familia yako. Maana yake ni mapesa mengi sana yako hapo. Kwa hiyo hao unakuta wakina Gwajima hawa, yani wao ukitishia nchi yetu hii, ukitishia kidogo wanakuita pale. Utasikia unapigiwa simu bana, njoo. Unasemaje? Tukutafutie hii hela. Wanakuonyesha hela nyingi sana. Na ndio maana kuna kijana mmoja alijiteka, aliteka na washikaji, alipigwa na washikaji zake. Yeye ni mtu wa kucheza kamari. Yeye ni mtu wa kamari sana, kama una kumbukumbu vizuri. Anaitwa nani nitamkumbuka vizuri? Sativa. Yuko kwenye mitandao sana. Yule kijana Sativa ni mtu wa mitandao sana. Na bahati mbaya sana Sativa naye ndio hivyo hivyo, grupu la Polepole, hajaoa, hana mke. Kama hivyo hivyo Mwana Mapinduzi, ni watu ambao hawajui maisha. Ni watu ambao wanatuambia vitu ambavyo hawana familia kwanza. Manake Sativa alipoona kuna gap baada ya kupigwa na kuumizwa na washikaji zake, baada ya kuwaibia hela kwenye kamari. Maana ilikuwa issue ya kamari, wenzake wakamshuti, wakamuumiza. Na unakumbuka mwanzo immediately, hata ukitaka naomba nikupe hiyo clip, alisema nimepigwa na washikaji, nimeumizwa na washikaji. Alikuwa anawaambia polisi. Polisi wakamchukua, wakampeleka hospitali, wakamtoa, wakampeleka hospitali, wakamtibu. Lakini alipoona kuna pesa za bure za kutafuta hifadhi nje ya nchi ambazo zinaitwa asylum seeker kwa Kisukuma, sawa, au kwa kilugha chochote hata Kinyamwezi, sawa, zile asylum seekers akaziona dola 49, dola 9.5, unapewa nyumba bure, unaishi bure, internet bure, akaenda akazichukua. Sasa Mwana Mapinduzi anaona inawezekana Gwajima ametafutwa. Gwajima na Polepole tofauti yao kubwa sio kama Mwana Mapinduzi na Sativa au yeyote atakayekimbia kama alivyokimbia Dibogo Wenje Ezekiel. Wale ni special. Wale wapewi dola 49, wale wanapewa nyingi zaidi. Yaani hata hizi asylums hizi ambazo watu wanaenda kuchukua hizi pesa kutafuta hifadhi, hawa wanasiasa nao wanawekea classification. Kuna class, huyu Wenje class yake ni dola 49, paundi 49, paundi 9, paundi ngapi za kuishi, sijui za kufanyaje na nyumba ya hadhi hii hapa. Mtu kama Gwajima na Polepole, paundi zao sio 9 tena, sio 49, ni zaidi ya paundi 100 wanapewa kwa mkupuo kwa wiki, wanapewa paundi 100 kwa sababu ya kuendesha mipango yao ya kuvuruga nchi, kuhakikisha wanapata internet nzuri, ambayo ndio unaona wanatoa matamko mengi ambayo yanatikisa, wanajaribu wanafikiria yatatikisa nchi, lakini nchi ya Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa, haiwezi kutikiswa. Kuanzia miaka ya 95 hawa watu walikuwepo, wamejaribu kutikisa wanasiasa. Hawa maaskofu matapeli ambao unaona sasa hivi walikuwepo. Kwani hakuwepo Askofu Kakobe? Si alikuwepo Askofu Kakobe akadanganya watu, nilishawahi kusimulia, haitapita nguzo ya umeme, haitapita barabara, na ikapita. Maana yake ukisoma wanadanganya watu labda ambao hawajui Biblia. Sisi wengine ambao tunaijua Biblia vizuri, tunajua vitabu vya Mwenyezi Mungu. Vitabu vya Mwenyezi Mungu, Isa bin Mariam, Jesus Christ, alisema imekwisha, imekwisha pale msalabani. Ndio imeisha hiyo. Maana yake sisi tusubiri, tutende mema, tusubiri ujio ambao tutakuja kutwaliwa, na either Isa bin Mariam, Yesu Kristo, au Mtume Muhammad, yoyote kati yao atakayetumwa na Mwenyezi Mungu kama mtume au nabii. Maana mmoja ni mtume, mwingine ni nabii. Yoyote atakayetumwa kuja kututwaa ndiye ataangalia matendo yetu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kudanganywa na mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ameshushwa na nani? Iliisha, hayo mambo yaliisha, na hayo mambo yalikuwa Israeli huko, Palestina huko. Hayo mambo ni ukanda ule wa maisha sehemu ambazo Mwenyezi Mungu amezaliwa huko. Haya mambo ni ukanda wa Gaza, sio wapi wapi huko unawajua.
Kwa hiyo Brazil unataka kwamba huyu askofu tu anaamua kuondoka. Tunasema wakina Gwajima atakuwepo kweli hapa nchini au nao hawapo?
Nimekwambia hivi, kuna pesa za bure. Unajua watu wanaangalia wapi naweza nikafanya kitu fulani. Zile ni pesa za bure ndugu zangu, zipo kwenye pocket kabisa. Nenda wewe kagugu kaonyeshe wananchi wa Tanzania waone. Kwa hiyo huwezi kumuona Gwajima hapa nchini.
Hayupo.
Hayupo, yupo anafanya nini? Sio jitokeze. Hayupo, amekimbia, anachukua mzigo wa bure. Kwa hiyo wanaanza chokochoko mdogo mdogo. Yaani watu wanawatengeneza kule, hebu chokonoa. Ndio maana unaona anachokonoa, anatoka hapa anachokonoa. Mwisho wa siku wameishiwa hoja. Yaani ukiona Gwajima ameishiwa hoja. Kwa hiyo anaanza kurukaruka, natoa ushauri, natoa ushauri. Hoja ameishiwa, sasa anazidi kurukaruka. Pole pole naye umeona ameishiwa hoja. Sasa hivi anatoa ushauri, ninatoa ushauri, mara anawataki wafanyabiashara, takuja kuzungumza huko mbele. Lakini mwana mapinduzi ametafuta umaarufu. Nani amtafute mwana mapinduzi ndugu yangu? Hakuna mtu anayemtafuta mwana mapinduzi. Na ndio maana unaona mikutano yote alihudhuria, akafanya mikutano yake, anatukana, anaenda kwa mkuu wa wilaya, wanashauriwa. Mwisho wa siku ameona hamna mtu anayemfuatilia, hamna mtu anayemkamata, hamna mtu anayemweka ndani. Sasa ameamua kujitekenya mwenyewe, amekimbia. Nani amemkimbiza nchini? Na alipata lini pasipoti ya kukimbia nchi? Maana yake viongozi wa serikali hao hao anawatukana ndio hao hao wamempa pasipoti kwa ajili ya kwenda labda nchini kujipumzisha, ni ruksa. Sasa mwisho wa siku anadanganya, mimi nimekimbia nchini. Tamko amelitoa mwenyewe kwamba amekimbia nchini, anatishiwa, ametishiwa na nani hatujui. Na kwa sababu yale mahela yapo tu, yale mahela unapeleka evidence ndogo, mimi sinajua yale, mimi nilikuwa upande ule na najua yale mahela yapo, wanakuambia tena tena, mnatengenezewa mifumo. Nikwambie, mnafundishwa bana, ili upate mahela yetu, anza kuitukana serikali, tukana kweli kweli. Ukiitukana serikali, kwa mfano ya JPM, kwa mfano ya Samia Suluhu Hassan, ukitukana kweli kweli utapata followers wengi. Ukipata followers wengi nao wanaitukana serikali, mwisho wa siku njoo hapa tuletee ushahidi kwamba umetishiwa, tutakupa mzigo, utakaa nchini Canada, tutakupa nyumba ya bure. Zipo nyumba za bure kwa ajili ya hao watu wa asylum seekers. Sawa? Kwa hiyo hao watu wengine ndio wanaweza kudanganya, lakini mtu kama mimi najua anachokifanya mwana mapinduzi ni uhuni na usanii na uhaini. Tena ni muhaini. Mwisho wa siku watu kama hawa wanatakiwa wapigwe, lakini mwisho wa siku utaona wanarudi, kwa sababu ngoja nikwambie, Wenje alijitekenya mwenyewe, akajikimbiza mwenyewe, akapewa hela za asylum seekers. Wenje akarudi nchini mwenyewe, hakuna aliyemtafuta, akarudi nchini. Mara tukasikia amekutana sijui na mtoto wa nani huko. Wenje tukaona anavurugana na chama chake. Wenje tukaona sijui yuko wapi. Mwisho wa siku yupo nchini tena, chama chake hicho hicho ambacho alisema alifukuzwa kwa ajili yao bado kikamtukana na mwenyewe kwamba ni msaliti sijui ni nini. Sasa hivi tunamuona anazungumzia sijui wapi, anatukana kwa sababu Wenje ameshaonja utamu wa pesa za asylum seekers, lazima azitafute. Kwa hiyo Wenje anajua, ndio maana mtu kama Godbless Lema naye alianza hivi hivi, lakini Godbless Lema yeye alipata bahati ya kuwa executive kwenye wale watu wa asylum seekers. Maana yake sio paundi 49, yeye ni paundi zaidi ya 100 kwa wiki, kila kichwa cha familia yake. Ndio maana akakimbiza familia yote. Wewe huwezi kuwa na mke wako wa ndoa ukampeleka nje ya nchi zaidi ya miaka 3. Yuko na nani kule? Anaishi na nani kule? Analiwa na nani kule? Matamanio yake anafanyaje? Na ndio maana nakwambia hivi, ngoja nikwambie, ujue watu waliojikatia tamaa, watu waliojikatia tamaa na maisha. Yule Lema yule alipata wakati anamaliza ubunge alikutana na madeni makubwa anadaiwa kule Arusha. Kwa hiyo akakimbia madeni, kakimbiza familia yake. Wewe mimi natafuta, akimbilia Nairobi. Unajua hela nyingi, ukifika pale Nairobi pale ndio unazipata hizi hela. Unakimbia Nairobi pale, hao Watanzania wanakuposti pale Nairobi, unaenda unakaa wiki nzima, wanakulipia hoteli, wanakutengenezea mazingira ya kupata hizo pesa. Sasa maana yake nini? Watengeneze mazingira ya kuonekana Tanzania naye ni nchi ambayo inanyanyasa wanasiasa, ambaye haijawahi kumnyanyasa mtu yoyote zaidi. Wao ndio wanajitekenya, wanajitafuta ili kuhakikisha wanavurugwa na serikali, lakini serikali iko kimya. Mwana mapinduzi amevurugwa na nani? Ndugu yangu, ninyi waandishi wa habari, lini mshasikia serikali inamtafuta mwana mapinduzi? Zaidi amejitekenya mwenyewe, amepata pesa, ameenda Nairobi, amepata pesa asylum seekers, Maana yake ni dola paundi 49, paundi 5, paundi 9, hizo zote wameziweka kwenye nani, utaziona kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana amekimbia sijui nchi gani. Kwa hiyo utapeli mtupu, na ndio maana unaona kuna viwatu vinajitokeza, vinaanza kuipiga serikali, vinatafuta hizo pesa. Hizo pesa ziko Nairobi brother, hata wewe ukitaka wewe anza tu uone sasa hivi utazipata hizo pesa. Hamna mtu yeyote wa serikali atakaye kutafuta zaidi, wewe nenda ukatafute pesa zako za asylum seekers, lakini ni uongo mtupu. Mwana mapinduzi kwanza hana mvuto.
Eh?
Hana mvuto, ni tapeli tu, anatafuta umaarufu nchini Tanzania. Utatafuta umaarufu utaupata mwenyewe, lakini yeye imeshindikana kupata umaarufu.